Guys, right now sai watu wameanza kudemand answers from Kanyari. Kanyari, tabia ya Kanyari sasa ieleweki. Kanyari sahi as we speak aeleweki ni mtu aina gani, cause ni juzi tu ametoka kwa Charlene Ruto after kumuongelelea vile sijui amepatana na mtu mwenye sijui alikuwa na expect mtu ako na earring, mtu mwenye ni mweupe, mtu mwenye ni handsome, vitu kama hizo. Hmm? Sahi amerudi tena kwa Betty. Na Kanyari asipoongelelea Betty Bayo, sijui Betty Bayo umfanya akuwe hai, umfanye sijui afanye nini. Hmm? Ni kama ni dosi yake. Bila yeye kumtaja ni kama hizi survivor. Tell me why sahi Kanyari amerudi tena. Hmm. Si yenye tulikuwa tumezoea. Sasa anasema ati oh, Betty alinipigia, tuliongea kwa simu nikamwambia hiyo ndoa itampeleka mahali. Ona sasa nani amekufa. Hmm? Like anaongea ni kama anajua. Anaongea ni kama anajua ile kitu iliua Betty. Na sasa watu wanasema Kanyari kuna kitu anajua and sisi wenyewe hatujui. Hmm? Guys. Guys. What is it? What is happening? Hmm? Alafu Kanyari mwenyewe ana expect Sky Victor na Daddy Victor waende wamkubali, wamuaccept kama baba yao. Hii itafanyika kweli? Hmm? Pia ajiulize ni kwa nini watoto wenyewe wanamkataa. Wanamkataa juu ya tabia kama hizi. Mtoto atakukubali na hizo tabia zote? Unashinda kuongelea mama yao. Hata wale watoto wakirudi kwake, hakuna kuheal, wana heal. Ile time watoto wanaenda tu kupumzisha tu. Like healing inaenda tu, wanaendelea na kuheal, wanaendelea na kuheal. Tena ushakuwa na kidonda, like ushakuwa na kidonda and then ukitembea tu ile bahati mbaya kitu inakugonga. Una feeling ile pain imerudi tena upya tena. Imerudi zero, imeanza tena. Hmm? The same way hao watoto wana feeling. Hmm? Ile time wanaendelea na kuheal, ile time their mind ina settle at least, wanaanza kukubaliana, kukubali na like wanakubali tu vile tu kulitendeka ni sawa. Ndio sasa Kanyari tena anaanza kutaja mama yao, anaanza kutaja vile aliambia mama yao atakufa. Hao watoto walai, guys, mimi ninaongea. Jiweka kwa viatu za watoto. Hmm? Kuwa tu na baba kama ule ama mama tu kama ule mwenye anaongelelea vile sijui babako ama mamako vile alikufa, sijui alikuwa amemuonya ataenda kukufa, sasa amekufa. Unataka kuniambia utakaa na mtu kama huyo? Hauwezi kaa na mtu kama huyo. Hauwezi, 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 hauwezi. Hmm? Sasa watu walikuwa wanashangilia. Okay, watu walikuwa wanaimba Kanyari apatiwa watoto wake. But right now zile maneno zote tena ameanza kuleta za Betty Bayo kusema vile waliongea kwa simu akamwambia yeye ndio atakufa. Sasa ni yeye amekufa. Watu sasa wameanza kusema no, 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 no. Hakuna. There is no way Kanyari atapatiwa watoto na hizi drama. Hao watoto wataheal. Hao watoto watashinda kuwaleta kidonda iki heal tena narudi tena naamsha zile vidonda. Hmm? Yo guys. Guys, kwa Kanyari, Kanyari mwenyewe haeleweki. Watu wanasema sasa yeye ni kama yeye ndio aliua Betty because all the time anashinda akithreaten sijui watu akisema oh, nisipo sijui patiwa watoto nitatoboa siri, nitasema kitu iliua Betty. Kumbe ndiye anajua ile kitu Betty alifanya 'cause na niliwaambia tu the other day, advisors wa Kanyari, oh, you are not doing your job. Hamfanyi ile kazi mnastahili kuwa mnafanya. Cause vitu kama hizi mnapaswa kukalisha Kanyari chini na muadvise, cause hakunanga mtu anaanga advisors, hakunanga hata pastor hata nani, ukuwa na ule mtu akienda vibaya akikosea anamwambia unaona hapa hapa ukufanya fiti. Hmm? Kanyari of course ako nao watu. Hmm? Unless akuwa ni wale watu wako na ile kichwa ngumu, watu wenye hata ukiwaambia wanakuuliza unawaambia kama nani. Kwa sababu anapaswa kuwa anasikiza, anapaswa kuwa na filter maneno zenye anasema sema mbele yake. Hmm? Hmm? Akiweza jua story ya watoto wake, kitu ya kwanza anapaswa kabisa aitoe kwa mtandao, na story ya kuongeleleanga mama yao aitoe pia kwa mtandao. And with that watoto at least ataanza kuwa attract pole pole. But na hii maneno guys, na hii maneno hao watoto hawataikuja kwa Kanyari, hawataikaa kwa Kanyari. And that's why unaonanga wanakwamilia Tash kwa pale kwa Tash kuna peace. Hata kama wanasemanga oh Tash amemanipulate watoto, amewa brainwash and all that, that's why hawataki kukaa na baba yao. My friend. Hmm? Pale kwa Tash wanaonanga kuna peace. Because of course hata wanajua that Tash si mtu online. So hawezi enda hata wakiongea siri, hata enda aipate tena ishaongelelewa huko.
Kanyari ni mtu hata watoto watakuja wamwambie kitu baba. Utampata kwa chache akisema, "Hey, unajua ilikuwa tu tuna hapa Sky akasema hivi, Na unasikia watu kwa kanisa wanashangi yo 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 yo. Yaani amechoka na story ya Charlene, sasa amerudi tena kwa Betty. From last year ni Betty Betty, Sky Dani, Sky Dani Tash. Hajawahi choka. Kama wamemnyima watoto basi atulie. Najua mtanipiga mawe juu mnasema ana deserve juu ni watoto wake, ni sawa ana deserve. But wale walikuwa wanasema okay, nilisikia mkisema mtoto wa nyoka ni nyoka. Okay, nyoka ipatiwe watoto wake. Ati watu walikuwa wanasema wacha nyoka ipewe nyoka zake ikae nazo, ni sawa. Hatukatai, hatujakataa hata kidogo. Anapaswa akae na nyoka wake. Lakini watoto wenyewe, are they comfortable staying with their dad? Hiyo ni swali pia watoto wanapaswa waulizwe. Na sasa mniona hata Tashi mwenyewe after amepeleka kesi kotini alienda akafile kesi ingine yenye anataka pia watoto wenyewe wajichagulie na wajiongelele waseme wanataka kukaa na nani. Kwa sababu unaweza pata watoto wanafosiwa waende akakae na Kanyari na hawataki kukaa na Kanyari juu ya sababu. Juu ya sababu. Na sababu ya kwanza utapata ni hiyo. Hao watoto wanaweza sema baba yao anawakoseanga akienda kushinda kuongelea, akishinda akiongea mambo ya mama yao vile sijui walisema, sijui alikufa, sijui alifanya nini. Kanyari, tunajua vizuri Betty alikufa. Watoto wenyewe wanajua mama yao alikufa, hawako na yeye hapa na hawezi rudi. Lakini ile kitu unaweza wafanyia, ile kitu tu ya maana unaweza wafanyia. Just stop talking about their mother's death. Stop talking about them. Stop kuleta story zao kwa mtandao. Hata ukinyang'anya Sky Victor simu, unakuja tena unaanza kuambia watu vile ulimnyang'anya simu. Unadhani huyo mtoto akitoka pale nje akipatana na marafiki wake, atawa face, atakuwa na that. Yani atakuwa na ile tu, hata feel vizuri. Hata kama umempunish, wacha hiyo punishment ikuwe like ni katikati yako na yeye. Wacha marafiki zake wasijue, wacha watu wa nje wasijue anything that will happen. Na with that watoto watakuwa sawa. Kwa sababu ungekuwa unafanya hivyo au watoto wangekuwa already washakuja kwako. Ungekuwa hata ati umeenda kotini sijui ukapeleka kesi kotini ndio upatie watoto wako. No, wangejileta wao wenyewe. Kwa sababu hata mimi hata sijui niseme nini. But guys, pale chini kwa comment section, let me know what you think. Wey, Kanyari ana deserve tena kupatiwa watoto. Mpaka kuja atuambie Betty alifanya nini ndo sasa at least. Cause na naitisha kiti ya MP by the way pale Kasarani, and you guys najua mko ready kumpatia. It's okay. Well and good. But mimi naweza sema advisors wake wanapaswa kufanya job yao. Hawafanyi, wanalipwa mshahara ya bure kwa sababu hawafanyi kazi yao. Hizi ni mawhat Kanyari analetanga kwa mtandao kuhusu familia ya Betty. Ex-wife wake. Sijui hata niseme nini, but guys, mimi nitafika hapo. Hiyo ingine wacha niwaachie. Wacha niwaachie hiyo ingine, mniambie kitu mnataka pale chini kwa comment section na Kanyari. Are you ready guys? Ama pia mnataka watoto pia wakae na baba yao? Ni sawa kama wanataka wakae na baba yao pia. Kanyari anapaswa pia wache zile tabia za kushinda akiongelelea kuhusu Betty vile sijui waliambiana, alimwambia kwa simu atakufa, sasa amekufa, vile anashinda akiongelelea watoto wake, akifanyia watoto kitu akiwapunish analeta kwa kanisa yake. Hiyo si kitu ya maana kushinda ukileta ukipunish mtoto, wacha ikuwe ni katikati yako na yeye. Hakuna mtoto anatakanga akipunishiwa uende ukaambia watu vile ulimpunish, atafurahia, atafurahia. Ni yes, atakukubali kama babake and of course anajua we ni baba yake. But hizo vitu unamfanyia fanyia, usidhani kwa roho yake ako like ile ako open to you, like bado unapata yes anakupenda, but kuna venye unaona. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video, and remember we are on road to 10K subscribers, so msikose kusubscribe. So that is it, let's meet.